Wakati mmoja nilikuwa nauza kuku barabarani, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kwa siku tatu mfululizo, William Ruto ambaye ni naibu rais wa Kenya amekuwa pwani ya Kenya katika majimbo ya Mombasa, Kwale na Kilifi kuhamasisha umma kuhusu sera zake na msimamo wake kuhusu marekebisho ya katiba ya Kenya yanayopendekezwa kupitia ripoti ya jopo la BBI linaloharakatiwa na Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake katika uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka 2017, Raila Odinga. Lakini wakati akiendelea kuzuru majimbo hayo na kukutana na wafuasi wake, Odinga naye amekuwa katika ziara ya siku tatu kaskazini ya Kenya kuzuru jimbo la Turkana na maeneo yanayopakana na jimbo hilo. Odinga akiongoza juhudi zake na za serikali kupigia debe marekebisho ya katiba yanayopendekeza kubadilisha mfumo wa uongozi serikalini, bungeni na hata mfumo wa ugatuzi. Ruto ameendelea kukosoa harakati hizo za serikali ya Rais Kenyatta huku akitaja kuwa zimebadilisha malengo ya serikali. Aidha, anakariri kuwa marekebisho ya katiba si kipaumbele kwa sasa na hivyo basi ipo haja ya kuhakikisha raia wa Kenya wanapata huduma muhimu, wala si kupotezea muda kwa masuala yasiyowalenga.
Safari hii tunaanza huku chini. Tumeongea mambo ya viongozi, tumeongea ya prime minister, tumeongea ya wabunge, tumeongea ya mamlaka, tumeongea ya vyeo, imetosha. Saa hizi tuongee ya mama mboga pia, na mtu wa mkokoteni pia, na mtu wa kinyozi pia, na mtu ya wheelbarrow pia, na mtu ya butcher hapo pia, na mtu ya kiosk, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote.
Ruto anaeleza kuwa raia wa Kenya walio katika tabaka la chini, yaani maskini, wanafaa kupewa kipaumbele katika masuala ya serikali, wala si kushinikiza harakati za kubadilisha katiba kuwapa wanasiasa vyeo serikalini.
Tunataka hawa vijana wapewe kipaumbele kwa nafasi za kazi. Nyinyi mnatuambia mnataka vyeo, sijui mnataka mamlaka. Semeni ile mnasema, lakini leteni kwa wananchi.
Akiwa pwani, Ruto ameeleza wazi kuwa matapeli katika serikali ya Kenyatta wameingilia utekelezwaji wa miradi ya serikali, hasa mradi wa usafirishaji mizigo kutoka mji wa Mombasa kwa kutumia reli ya kisasa yaani SGR. Utapeli huo ukisababisha kufilisika kwa biashara mjini Mombasa, hasa kwa kujengwa bandari kavu mjini Naivasha. Odinga ameendelea kukariri kuwa mapendekezo ya kufanyia marekebisho katiba ya Kenya yanahitajika kwa sasa kuimarisha mfumo wa ugatuzi, kuzalisha na kulinda ajira kwa raia wa Kenya.
BBI imekuja iweze kuboresha utawala katika taifa letu, ili Kenya iweze kufika pale ambayo waanzilishi wa taifa walikuwa wanataka.
Odinga vilevile pia akimtaka Ruto kuwajibikia makosa ya serikali.
Walisema ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi milioni 1. Kila mwaka vijana milioni 1 watakuwa wanaajiriwa kwa kazi, ati modern employment. Mnaona haya? Mnaona hiyo kazi? Sasa wanasahau yale waliahidi vijana, sasa wanarudi kuja na wheelbarrow.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.